Au concentration yote ilikuwa katika masuala ya afya, lakini leo wizara hii inajitegemea, na mimi sina mashaka na Dr. Gwajima pamoja na naibu waziri pamoja na timu nzima, ni wachapakazi. Kwa hiyo kwa hilo naipongeza sana wizara hii kuwepo. Mheshimiwa Spika, swala la ukatili wa kijinsia limeongelewa sana kwa hisia kali, na swala hili la ukatili wa kijinsia huwanyima wanaume na wanawake na watoto kufurahia haki zao za msingi ambazo kimsingi ni haki ya binadamu. Mheshimiwa Spika, katika takwimu za Benki ya Dunia ambayo ilitolewa Aprili mwaka 2022 imeonyesha kwamba Tanzania ina asilimia 40 ya wanawake wote wameathiriwa kimwili au wameathiriwa kijinsia, na ambapo kati ya hao asilimia 14 wameathiriwa kwa ngono. Mheshimiwa Spika, takwimu hizo hizo za Benki ya Dunia zinaonyesha kwamba wanawake wa umri kati ya miaka 15 mpaka 49 walifanyiwa ukatili huo na wenzi wao. Mheshimiwa Spika, takwimu inaendelea kusema kwamba kwa wastani asilimia 30 ya wasichana chini ya miaka 18 walifanyiwa ukatili wa kingono. Mheshimiwa Spika, hili swala ni zito. Ukatili wa kijinsia ni jambo zito. Ni jambo zito kwa sababu haliathiri tu maumbile, linaathiri hisia za wote wanaoathirika. Na mtu akiathirika kisaikolojia na kihisia, ni rahisi sana kufanya mambo ambayo hakuyapenda kuyafanya. Mheshimiwa Spika, aina za ukatili ambazo zinafanyika katika nchi yetu ni mojawapo ni ukatili wa kimwili, kwa mfano mtu kupigwa au kujeruhiwa. Nyingine ni ukatili wa kingono ambapo mtu huingiliwa bila ridhaa yake. Inaweza ikawa ndani ya ndoa au ikawa nje ya ndoa, lakini kama hakuna ridhaa basi pia huo ni ukatili wa kingono. Lakini pia kuna ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia ni pale ambapo mtu anaumizwa kihisia na kujisikia vibaya na kutokufurahia maisha. Lakini ukatili mwingine, Mheshimiwa Spika, ni ukatili utokao na mila na desturi zilizoko katika jamii zetu. Hizo ni kwa mfano kutokumiliki ardhi, na wengi waathirika ni wanawake, Mheshimiwa Spika. Na nyingine ni ukeketwaji wa wanawake, nyingine ni ndoa za kulazimishwa, nyingine ni wajane katika mila mbalimbali kurithiwa, lakini nyingine ni mauaji ya vikongwe wasiokuwa na hatia kwa sababu mbalimbali. Lakini vile vile ni uuaji wa watu wenye ulemavu. Na nyingine ambayo pia ni ajabu ni miiko ya chakula ya vyakula. Kwa mfano wanaume hula chakula cha aina fulani na wanawake hawaruhusiwi. Mfano kuku, mapaja na nini, wanaume ndio wanakula. Huo pia ni unyanyasaji wa kijinsia, Mheshimiwa Spika. Lakini vile vile hata ndoa ya mkeka pia ni unyanyasaji wa kijinsia. Mheshimiwa Spika, swala kubwa linaloonekana hapa pia ambalo linachangia ni tatizo liko ndani ya familia. Familia nyingi zimekosa mawasiliano. Ndoa zinafungwa, lakini baada ya muda panakuwa hakuna mawasiliano. Baba na mama hawaongei miezi 6, mwaka. Watoto itakuwaje? Na hawa watoto ndio sisi. Huenda humu ndani na sisi wazazi wetu walifanya hivyo au babu zetu walifanya hivyo. Baba kivyake, mama kivyake. Baba anampiga mama, watoto wanaona. Baba anamtukana mama, watoto wanaona. Watoto wanatukana, watoto wanaona. Watoto hawawezi kuwapiga wazazi.
Mwisho wa siku watoto wanaamua kuondoka nyumbani na kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Lakini jambo muhimu sana pia katika tafiti nyingi zimefanyika, hata hawa wazazi hawajui jinsi ya kuongea na watoto wao. Hawajalelewa katika mazingira ya kuongea na watoto. Hawajui waongee na watoto wapi, hawajui waongee na watoto lini, hawajui waongee na watoto mbinu gani watumie kuongea na watoto. Watoto hawana uhuru na wazazi. Watoto wamesema hawana uhuru. Ukiwauliza watoto wanasema ni afadhali akaongee na mwalimu. Na je, hata hao walimu wameandaliwa? Kwa hiyo hili jambo wizara iliangalie, wazazi wawepewe semina ya kutosha kuongea na watoto wao. Wazazi wanaishi na watoto wenyewe warekebishe tabia zao, lakini wawe karibu na watoto ili waongee nao. Watakapoongea na watoto watajua shida zao, na mtoto atakuwa na furaha, hatokimbia nyumbani, hatoenda mitaani. Hata kama familia kiuchumi sio nzuri, mtoto atashiriki katika masuala ya uchumi. Mheshimiwa Spika, kutokana na muda naomba niongee swala moja muhimu sana. Swala hili ni kuhusu hivi vituo vya watoto vya kulelea watoto. Mheshimiwa Spika, vituo viko vingi, lakini naomba kuishauri serikali, hivi vituo miongozo yake haieleweki. Watu wanakurupuka, wanaanzisha vituo, miundombinu haijakaa vizuri, wataalamu wa kutosha hawapo, na hivyo unakuta wapo tu wameanzisha vituo, watoto wanalala chini, watoto mara wanakosa mlo, watoto wanapigana, watoto hivi, wataalamu hakuna na kadhalika. Hivi vituo viangaliwe. Vigezo vya kutosha, checklist iwepo, ili hivi vituo viwe vituo kweli vitakavyoleta watoto watakavyo. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, ninaomba tu, Mheshimiwa Spika, asante sana, naunga mkono hoja.
Sekunde 30, muda wako umeisha Mheshimiwa. Asante sana. Mheshimiwa Tekla Ongele atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma. Mheshimiwa Judith Kapinga ajiandae.